Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayidina rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiri al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tukiendelea na darasa yetu tukiwa tumefikia kuelezea harfu alharfu, ikiwa tumeelezea alismu na alfi'lu na alamatu lismi na alamatu alfi'li. Leo tuko katika alharfu, kwa sababu katika ajzau alkalam ama ajzau alkalam tumekuta kuwa ni ismun wa fi'lun wa harfu. Sasa tukaeleza ismun nini na alama zake na fi'li nini na alama zake. Sasa ikabakia na harfu. Asema mwenye kitabu, ukifuatilizia katika kitabu chako utaona hapo, qala, amesema mwenye Ajurumia, walharfu ma la yasluhu ma'ahu dalilu lismi wala dalilu lfi'li, na herufu ni ile ambayo kwamba haiswilihi pamoja nao dalilu fi'li, dalilu ismi wala dalilu lfi'li. Yani manake kama tulivyosoma nyuma, maana ya harfu kwanza ni ukingo, ncha ya kitu. Nasoma nyuma huku katika taarifu zile zikielezewa. Tulipofika katika alharfu ikawa wa amma alharfu fahuwa fi lughati at-tarafu, ncha ya kitu. Kwa hivyo tarafu alhabli, kama mfano harfu alhabli maana yake ni ile ncha, na harfu hapa pia ni ukingoni, yani mahali mwisho wa sehemu ile. Na tukaeleza kuwa harufu ni kilma ambayo kwamba dallat ala maana, tunafahamiana. Tukasema harufu ni kalimatu dallat ala maana fi ghairiha, ile maana imejulisha katika jambo lingine. Yani maana yake ni kwa kuwa harufu inao maana, lakini ile maana mpaka ikusanyike na vitu vingine ndio ile maana patikana. Lakini harufu kama harufu mustaqil huwa haina maana yote. Baadhi ya wanazuoni wanasema imeitwa harfu kwa sababu huketi katika pembe katika kila mmoja. Yani maana kusema mimi nikisema marartu bil masjidi, hii be iko katika mwisho wa marartu hapa, baada ya marartu ndio imekuja be, ni ukingoni, ni mwishoni hapa kwenye ncha, na iko mwanzo mwanzo kwenye bil masjidi, ndio ikaitwa harfu kwa sababu yenyewe yaketi tu ukingoni ukingoni, baina ya ismu na fiili, baina ya ismu na ismu, popote vile. Sasa mwenye kitabu asema walharfu ma la yasluhu ma'ahu dalilu lismi wala dalilu lfi'li, yani mwenye Jurumia, harufu ni ile ambayo kwamba haiswilihi kuingiliwa au kukubali dalilu lismi, yani alama ya jina, wala dalilu lfi'li. Maanake sisi tumetaja alama za jina, sisi tumetaja alama za fi'li. Sasa harfu ni ile ambayo kwamba haikubali alama za jina wala haikubali alama za fi'li, kama alivyosema Al-Hariri, walharfu ma laysat lahu alama faqis ala qawli takun alama. Ama alivyosema Ibn Ubba, walharfu yu'rafu bi alla yaqbala lismin wala fi'lin dalilan kabala. Walharfu, harufu yu'rafu bi alla yaqbala, hujulikana kwa kutokubali lismin wala fi'lin dalilan kabala, yani kwa haikubali alama ya fi'li wala alama ya ismu. Kama bala haikubali qad, haikubali al bala, haikubali saufa, haikubali sini, haikubali, ndio harufu hiyo. Na baadhi ya wanazuoni wakazungumzia kama Ibn Malik akamzungumzia masala ya alama ya harfu kuwa ni adamia, yani kule kukosekana alama ndo alama. Na akatoa istishhadi Ibn Malik mwenyewe akasema yawezekana kitu kikawa Kuwa na kitu fulani ni alama, kuwa na kitu fulani ni alama, na kutokuwa na alama ndo alama, yani kutokosekana ndo kupatikana ile alama. Akatoa mfano kama harufu tatu hizi ambazo kwamba tuzisoma. Mfano tukisema ismu ina alama al, ina tanwini, ina khafdhi, si ni alama tuziona. Tukisema fi'li pia ina alama ambayo kwamba ni qad, ni sin, ni lam, jawazim zile nawasib. Lakini tukisema harufu alama yake ni kukosekana hizo alama, itaingia ishkali, itaitwaje alama? Na alama ni kitu ambacho kwamba takana kiwe chaonekana, kina athari tukiona. Ibn Malik akwambia piga mfano wa harufu tatu hizi. Jim alama yake ni nini? Ni kuona kitone chini. Khe alama yake ni nini? Ni kuona kitone juu. Na he alama yake ni nini? Ni kutokuwa na kitone. Kwa hivyo kutokuwa na kitone ndo alama ya he. Na harufu nao kutokubali alama za fiili na ismu ndio alama yake. Ibn Malik akwambia siwahuma alharfu katika alfia yake. Siwahuma alharfu kahal walam wabal fi'lu mudhari'un yali lam kayasham, kama sijakosea huo beti. Sasa mwenye sherehe asema yatamayazu alharfu an akhawayhi, hupambanuka harufu na ndugu zake wawili ambao kwamba ni ismu na fi'li, alismi wal fi'li, biannahu la yasihhu dukhulu alamatin min alamati alasma'i almutaqaddima wala ghairiha alayhi, kuwa haiswihi kuingia alama yoyote kutokamana na alama za asma, ambao kama alama za ismu tumezisoma nyuma zilizotangulia, wala ghairiha alayhi, wala alama zingine, alama za fi'li au zinginezo. Kama la yasihu dukhulu alamatin min alamati alaf'ali allati sabaqa bayanuha, kama vile ambavyo kwamba haisihi harufu kuingiliwa na moja kutokamana na alama za fi'li ambazo kwamba zimetangulia kubainishwa kwake. Zile alama za ismu unazojua na za fi'li unazojua hazikubali kuingia katika harfu. Kwa hivyo alama ya harfu ni kutokubali kuingiliwa na alama za ismu na alama za fi'li. Wa mithluhu, mfano wake ni min wa hal wa lam. Hadhihi lkalimatu, hivi vilma tulivyosoma min, hal wa lam, hadhihi lkalimatu thalathu, hivi vilma vitatu, hurufu ni harufu hizi, liannaha la taqbalu al, kwa sababu hazikubali al. Huwezi kusema alhal, allam, almin, hakuna. Wala tanwinu, wala hazikubali tanwinu, liannaha la taqbalu al wala tanwina, hazikubali tanwini, sawa. Wala yajuzu, wala haifai dukhulu hurufi lkhafdhi alaiha, kuingiliwa na harufu lkhafdhi. Fala yasihu an taqula, haisihi kusema almin, wala an taqula, wala kusema minun ukaita tanwini, wala an taqula, wala huwezi kusema ila min. Wakadhalika baqiyatu lhurufi, na vile vile baki harufu. Wa aidan, vile vile pia la yasihu an tadkhula alaiha sinu, hizi min na hal na lam na harufu mfano wake hazikubali kuingiliwa sin, ambayo kwamba sin ni alama ya fi'li. Wala saufa, wala saufa, wala tau taanithi, wala hazingili tau ya taanithi. Huwezi kusema min, minit sijui lamt, yani hauwezi kuweka. Wala qad, wala hazingiliwi na qad, wala ghairuha, wala hazingiliwi na zinginezo, mimma huwa alamatun, kutokana na ambazo kwamba ni alama ala anna alkalimata fi'lu, kuwa kila ile alama ya fi'lu unaojua wewe kwa hii ya kujulisha hii ni fi'li, haikubali kuingia katika hurufu. Na ile alama za asma hazikubali kuingia katika hurufu. Na ndugu wapenzi, hizi harufu zimegawanyika. Tusiingie deep sana katika harufu, lakini tulieleze hili. Harufu zimegawanyika vigawanyo vitatu. Pana hurufun mukhtassun bil asma'i wal af'al, kuna hurufun mushtarikun, pana harfun mushtarikun baina al asma'i wal af'al, pana harufu inashirikiana. Harufu hiyo moja inaweza ikaingia kwenye ismu na inaweza ikaingia kwenye fi'li, yacheza kote kote. Na kigawanyo kingine ni harfun mukhtassun bil ismi, pana harufu inahusiana na ismu tu, kwenye fi'li haingii. Na pana harfun mukhtassun bil fi'li, pana harufu inahusika kuingia katika fi'li tu, kwenye ismu haingii. Ni harufu gani hizo? Harfu ambayo kwamba ni mushtarik, Harufu ambayo kwamba inaweza kuingia kwenye fiili ikaingiza huku. Mfano wake kama hal na bal. Hal inaweza ikaingia kwenye ismu na inaweza ikaingia kwenye fiili. Unaweza kusema hal zaidun qaimun, je, Zaidi ni mwenye kusimama? Umeona hal imeingia katika zaidun na zaidun ni ismu. Tumefahamiana? Hiyo hiyo hal inaweza kuingia katika fi'li. Mfano neno lako ukisema hal qama zaidun, je amesimama Zaidi, utakuta hal ni harfu lakini inashirikiana kuingia katika asma na afali. Kwa hivyo pana harufu hushirikiana kuingia huku na huku, na pana harufu inaingia kwenye ismu peke yake. Mfano wake ni kama al, ni kama inna, inna zaidan, inna inaingia kwenye ismu peke yake, na al, arrajulu, alkitabu, almasjidu inaingia kwenye ismu peke yake. Kisha pana na harfu inaingia kwenye fiili peke yake, kama mfano saufa, pana mfano lam, alam yajidika yatiman faawa, lam yalid wa lam yulad, ni harfu ambayo kwamba inahusiana na fiili peke yake. Kisha harufu hizi ambazo kwamba tumezitaja, ambapo kwamba pana zenye kushirikiana kuingia katika ismu na fiili, kisha pana ambapo kwamba zahusiana na ismu peke yake, kisha pana ambapo kwamba zahusiana na fiili peke yake, zimegawanyika vigawanyo viwili. Pana ambazo kwamba ni amil na pana ambazo kwamba ni ghairu amil. Pana zinaofanya kazi zinaleta taathiri katika irabu, na pana ambazo kwamba hazifanyi kazi yoyote, hazina athari yoyote katika kumfanyisha kile ambacho kwamba kimeingiliwa nacho, yani hakimbabaishi, hakimletei athari yoyote ya irabu. Turudi nyuma, harufu ambayo kwamba inashirikiana kuingia huku na huku, pana ambayo kwamba inafanya kazi na pana haifanyi kazi. Ambayo haifanyi kazi kama hal, hal qama zaidun na hal zaidun qaimun, imeingia kwenye ismu, imeingia kwenye fi'li hal, lakini haina kazi yoyote, haileti taathiri yoyote ya irabu. Sawa? Kisha pana harufu ambayo kwamba inashirikiana kuingia katika ismu na fi'li, lakini ina taathir, yaleta irabu fulani pale, ina taathiri katika irabu. Kama mfano wake ma, na kama ma qama zaidun, hakusimama, imeleta nafi ya ile madhi, ma qama, kwa hivyo imefanya kazi pale. Au mfano hiyo hiyo ma hapo imeingia katika fi'li, sio? Na imefanya kazi. Hiyo hiyo ma iweze kaingia kwenye ismu ikafanya kazi. Mfano wake useme ma zaidun qaiman, hakuwa Zaidi ni mwenye kusimama. Hii ma ikawa ni ma ambayo kwamba yafanya kazi ya laisa, ma nafiyatun hijazia ta'malu amala laisa tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabara. Kwa hivyo zaidun takuwa ni ismu ma marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih, qaiman takuwa ni khabaru ma. Hii ma ina maana ya laisa, yafanya kazi. Ndio hata Hariri ukirudi katika Mulhatul I'rab, wama allati tanfi kalaysa nasiba fi qawli sukani alhijazi qatiba, asema ma ile ambayo kwamba ya nafi yafanya kazi ya laisa. Ndio hata katika Qur'an ukisoma ma hadha bashara, ma utaribu nafiyatun hijaziyatun ta'malu amala laysa tarfa'u lisma wa tansibu al-khabara. Hadha ma hadha bashara, hadha hali tanbih, dhani ismu al-ishara mabniyun ala as-sukuni fi mahalli raf'in ismu ma. Sawa? Kisha bashara ni khabaru ma mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Kwa hivyo tumepata harufu ambayo kwamba zinashirikiana kuingia katika fi'li na ismu haifanyi kazi, na pana harufu inashirikiana kuingia huku na huku na inafanya kazi kama ma. Kisha pana harufu ambayo kwamba ni haswa kwa jina kama tulivyotangulia, lakini katika hizo haswa kwa jina pana zinaofanya kazi na pana ambazo kwamba hazifanyi kazi. Ambao haifanyi kazi ni kama arrajulu, alkitabu, ile al haijafanya taathiri yoyote ya irabu, haina kazi yoyote ya irabu, kwa hivyo si amil, ni ghairu amil. Ambao kwamba inahusiana kuingia kwenye jina tu na inafanya kazi ni kama inna, inna zaidan qaimun, inna yaingia kwenye jina peke yake na yafanya kazi. Na harufu ambayo kwamba ni haswa kwa fi'li na haifanyi kazi ni kama saufa, ni kama sini ya tamfisi ile na saufa. Ungesema sayaqulu, ile sin haijafanya kazi yote ya irabu, ile yaqumu haikurufaishwa kwa sababu ya sini, kwa hivyo yaingia kwenye fi'li, ni hasa katika fi'li, ni khasun katika fi'li, lakini haina kazi yoyote. Na pana harufu ni khas katika fi'li na ina kazi hufanya, kama mfano lam, Utakaposema lam yalid wa lam yulad, lam pale imefanya kazi ya kujazimisha ile yalid. Kisha ndugu wapenzi, nikirudi katika masuala ya nyuma, nimemaliza katika masuala ya harfu, lakini nimepata tambihi. Kwanza nirudi nyuma sana, kwa sababu kuna mmoja aliniuliza swali nimesahau katika video iliyopita, lakini sasa nitamjibu. Kuna mmoja aliniandikia, mbona ustadhi katika masala ya fi'li kutaaddi, hakusandika mbona ustadhi, afwan, mbona Said, mbona imekuja yashrabu min kasin, mbona imetaaddi kwa min? Ndugu mtazamaji, hizi fi'li huja zikawa na tadhamuni au huja zikataadishwa, lakini tuzongelee hizi yashrabuna. Yashrabuna min kasin, wanazuoni wasema pana mafuulu imeondoshwa, innal abrara yashrabuna, wanywa peponi, watu watakunywa tembo tamu lile, watakunywa maji. Kwa hivyo imeondoshwa pale kwa umumu, yani pale pana mafuulu yashrabuna ay khamran au maan min kasin, kutokamana na chombo, yani manake pale min imekuja kubainisha kile kitakachotumika katika kunywa, manake watakunywa kutokamana na glasi ambayo kwamba mizajuha kafura, changanywa na kafuri, yanukia vizuri, baridi, maji tamu. Kwa hivyo min pale, baadhi ya wanazuoni wengine wanasema min ni zaida, yani ni yashrabuna kasan, ile min ni zaidi, imekuja kwa sababu ya taukidi, umeona sio? Lakini mimi nitakwambia kitu kimoja, tumezoea kuwa yashariba ni min, faman shariba minhu, faman shariba minhu falaysa minni, man lam yat'amhu fa innahu minni. Lakini katika hiyo aya ukiendelea mbele kwa faida nyingine utakuta innal abrara yashrabuna min ka'sin mizajuha kafura, kisha ainan yashrabu biha, huku yashrabuna min kasin, kuna min hapa, ainan yashrabu biha. Faida iliyoko ni kuwa hii yashrabu biha, kwa nini be huku, kwa nini min? Min tushamaliza. Kwa nini hapa be ainan yashrabu biha? Ile yashariba imechukua maana, imetiwa maana ya makana kitu cha tadhmin katika lugha ya Kiarabu ni kitu kitamu sana. Ile fiili inabeba maana ya fiili nyingine, kisha inachukua ile harufu ambayo kwamba inataadishwa kule, inaingizwa pale. Kwa hivyo aina yashrabu biha ibadullahi, mbona biha si minha? Kwa sababu peponi watu watakunwa, si kwa sababu ya kiu ama wamesongeka, mtu asikia kiu kama duniani. Ha. Peponi tukinywa tutakunywa inshallah, Mwenyezi Mungu atutie peponi sote, tutakunywa kwa kutaladha, ni kuenjoy tu. Kwa hivyo shariba ikanywa maana ya taladhudh, ay ainan yashrabu ibadullahi mutaladhidhina biha la an dhama, yani maanake aina yashrabu biha ay mutaladhidhina biha. Umeona hiyo be imeleta maana marefu zaidi, maana tadhmini. Nafikiri tumemaliza. Mfano mwingine ukikwambia tu maana tadhmini, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, sema mbona khalafa ni mutaaddi, kwa nini sema yukhalifuna amrahu? Oh, hapa khalafa imefanya tadhmini maana ya a'rada, kupa nyongo, na a'rada ni an, man a'rada an dhikri, a'rada mutaaddi kwa an, sio man a'rada an dhikri, yani maana yake mwenye kupa mgongo, mwenye kuepuka. Sasa yukhalifuna an amrihi, ilipokuwa maana ya khalafa yatakaitiwe ni maana ya utamu zaidi, iwe na i'radh, ikawa falyahdhar alladhina yukhalifuna wa yu'ridhuna an amrihi, ikawa maana mbili zimeingia, imepatikana ubalagha fulani kwa ajili ya ile an tu kuingia tu pale. Kwa hivyo ni mambo mazuri katika lugha ya Kiarabu na yako na viko vitabu tadhminu nahwi za kuangalia. Pili, nikimalizia, rafiki yangu Muislamu amerudi tena katika comment kusema kuwa nimeteleza katika masala ya qad. Sema qad qamati salatu, hiyo qad hapo ni masala kuwa swala haijasimama, lakini itasimama punde, ni masala ya tawaqu, yani itasimama. Naam ndugu yangu, kweli ipo maana hiyo, lakini nitakurejelea tena kwa sababu mara kwanza ulikuja ukasema wa hurufi alkhafdhi, mimi nikasema wa hurufu, ukasema haisomi kwa dhumma, ifasome kwa hurufi, lakini mwisho wake nikakubainishia kuwa ina njia mbili, na nakurejelea tena ndugu yangu, kweli mimi ni binadamu, naweza kuteleza, mimi sijakataa, sio kuteleza, naweza kukosea kitu nikawa sijui, masala kuteleza, naweza kukosea nikawa sijui hichi kitu sijakisoma, sikijui na nimesahau kukitwalii kukipatia, lakini nitakurejelea kukwambia, hebu chokora chokora vitabu, watu kuangalia mbele mbele tu basi. Ukimwona mtu anasema pop, wewe warukia tena hata na haswa na hao, nakupa tena onyo mara ya pili ndugu yangu, Haswa somo la nahau na mambo ya lugha. Ukishapata kitu fulani kina maana fulani kwenye kitabu, usirukie tu, wewe umekosea bana, hiyo ina maana fulani. Hapo hapo kumbe wewe hujasoma sheria ya Ibn Aqil, hujasoma Al-Mujam al-Mufassal, hujasoma sijui sharh al-Mufassal ya Ibn Aish, hujasoma Al-Haji Baswa, Al-Kafi ya Shafia, hujasoma shuruhu za Alfia, hujasoma vitabu vya lugha vikubwa vikubwa. Umepata kitabu kidogo, umeambiwa kadi na maana fulani, umeruka hiyo hiyo, lazima iwe na maana ila. Jaribu kufunguka, jaribu kwenda kuangalia. Mimi narudi katika swala lako hapo, kad qamat salatu, sijakosea kusema kuwa imesimama hivi punde, sijakosea pia, hata kama kad ina maana ya tawakkul. Nitakutuma nenda kasome katika Al-Mu'jam al-Mufassal uone kad kwa maana ya tawaqqu iko, na kad kwa maana ya takribu al-madhi min al-hali ipo. Na je, nimeingiza tu kulazimisha lazimisha? Sijalazimisha mimi. Maana waweza kwenda kusoma kusema lakini hii kad qamati salatu wanazuoni wameipeleka huku kuwa hii ni tawaqqu, yani itasimama hivi punde, yani itasimama lakini bado haijasimama. Mimi nakupeleka huko huko kwa wanazuoni. Nenda kasome Sharh al-Mufassal ya Ibn Yaish, juzuu ya 9, ndugu yangu, juzuu ya 9 safha ya 147. Wa min asnafi al-hurufi qad, miongoni mwa sampuli za harufu pana qad. Kisha ingia uangalie ile sherehe alivyoitia. Mimi nitakuletea kwa haraka haraka kwa sababu najua wewe huendi kuangalia vitabu, warupukwa tu. Sasa mimi nitakwambia ameelezea qad, akasema qad yaja kwa maana ya takrib. Maana takribu nini? Akaelezea masala ya madhi, kitu ushakitenda. Sasa kitu chochote kikitenda, hii ni kwa faida ya sote. Kitu chochote kikitenda, ima umekitenda kitambo ama nimekitenda sasa hivi, ni kama ndio sasa hivi, lakini kimepita tu time kidogo. Kwa hivyo ile madhi imekurubiana na hali. Hali si kitu cha kwa, yani umekitenda chaendelea. Sasa ile kitu nimekitenda lakini ni sasa hivi, ile maana madhi iko karibu na hali sana, ndio ile qad ikaitwa takrib. Akatoa mfano kama kad qamati salatu, kisha akasema na lazima pawepo na maana ya tawaqu, yani kwa kauli mbili hiyo yako uliyoiandika hapa. Twende. Qala sharihu, Habib, nenda kasome hicho kitabu nimekwambia. Qala sharihu, ule mshereheshaji amesema qad huja kwa maana takribu. Ona maana takribu maana yake, asema utakapotaka kumpa mtu habari ukamwambia qad qama zaidun, maana yake huwa kisimamo kimetuka kitambo. Na maana kisimamo kutuka kitambo, ima kimetuka kitambo sana ama ni hivi punde kidogo. Sasa ukitaka kukurudisha kuwa hivi punde kidogo ndo umefanya, utaingiza kad kukumuonesha ule unayemhutubia kwa hichi kitendo nimekifanya, lakini ni kama saa hivi, ni kama hali, ndo wakaita takribul madhi min alhali. Kisha mfano walidhalika, nenda katika sherehe, akasema na kwa hilo ndo maana mwadhini husema kad qamati salatu, bimaana kad hana waqtu qiyamiha, imefikia ule wakati wa kusimama swala. Hana ni nini? Hana maana yake ule wakati ushafika. Sasa wewe waambia watu umefika, lakini ndo kama umefika sasa, ni hivi kitambo kidogo tu umefika wakati wa kusimama. Maanake pale akikimu huwa tayari swala, wakati wa kusimama usha tayari swala. Sasa yeye awaelezea kad qamati salatu takribu almadhi min alhal. Maanake jamani, kad qamati salatu, kad hana, imefikia, lakini haikufikia kitambo, ni hivi punde. Kwa hivyo tusimameni tuswali. Nenda kaangalie katika kitabu cha Sharh al-Mufassal ya Ibn Yaish an-Nahwi, juzuu ya 9, na kutuma juzuu ya 9, safha ya 147, utapata faida kubwa sana kuhusu qad. Na kama huna hicho kitabu, sijui nikusaidie vipi. Mimi ninacho katika laptop yangu, ninacho katika tablet langu, lakini tu message tu. Mimi nikikosea, alhamdulillah, tarudi hapa nitanini, lakini nakuomba vitu ambavyo kwamba vina njia mbili, jaribu kuuliza, usiende moja kwa moja, jaribu kama kuuliza, uliza tu Said, hiyo kad hapo mbona naiona kama ya tawakku ama kuna maana nyingine hivi, lakini usiandike hapo umeteleza umenini, kisha waniwekea vibonzo vya kucheka, ni kama ambao yani, usisherehekee habibi. Na leo ni mara ya mwisho, sikutoi tena makosa wewe, kwa sababu mara kwanza umezungumza vitu nikakwambia, na mara pili umezungumza nimekwambia, na yaonesha kuwa huu husomi, huingia ni katika vile vitabu kuangalia hayo masala. Kwa hivyo inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie Innal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul